Hali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz, Dylan pamoja na Dada. Watu wengi, Watanzania wengi walikuwa wanasubiria kujua hatima ya huyu mtoto. Je, baba halisi wa mtoto huyu, baba halali wa mtoto huyu ni nani? Kwa sababu Dylan amekuwa akihusishwa na baba wengi kama Diamond Platnumz, Jaguar pamoja na Billnass na kadhalika. Hatima ya mtoto huyu, je, baba halali wa mtoto huyu ni nani? Diamond Platnumz alimpa uhuru Hamisa ambaye ni mama wa mtoto kuliweka jambo hili, kueleza umma kwamba baba halali wa mtoto huyu ni nani. Na Hamisa Mobetto amefanya hivyo. Amedai ya kwamba walivyoenda kupima ile DNA ya kwanza, mkemia mkuu wa serikali alimthibitishia Diamond Platnumz kwamba huyu mtoto ni wako kwa asilimia 99.9. 99.9 ni mtoto wako. Huyu alikuwa ni mkemia mkuu wa serikali. Na sehemu hiyo Diamond Platnumz ndo alichagua, alipendekeza yeye mwenyewe kwamba tuende sehemu fulani tukaweza kupima DNA nithibitishe kwamba huyu ni mtoto wangu au la hasha. Na mkemia mkuu alitoa majibu hayo, jambo ambalo limempelekea dada aje azungumze kuhusiana na hiki. Diamond kumkataa Dylan, anaikana damu yake kwa sababu mkemia mkuu wa serikali amethibitisha hilo kwamba kwa asilimia 99.9 ni mwanao, lakini Diamond Platnumz mpaka leo bado haamini kama ni kijana wake. Dada yeye amekuja akafunguka haya hapa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Alikuja akaposti kiklipu fulani hivi cha interview, akasema kwamba mpaka sasa hivi hii interview ni kiboko. Kafunguka tena, kafunguka tena. Hamisa Mobetto kafunguka, kafunguka tena. Ukweli issue ya DNA kaielezea ni deep sana. Mkemia mkuu wa serikali alishamaliza kesi ya DNA ya Dylan na Diamond Platnumz siku nyingi tu. Diamond ni mwanaume aliyeamua kutelekeza mtoto wake kama wanaume wengine. Diamond Platnumz alishaamua kumtelekeza mwanae kama wanaume wengine. Njoni msikilize interview hii kwenye hapo. Mkimaliza kusikiliza bila kuingiza utimu, wekeni maoni yenu hapo chini. Hivi mkemia mkuu wa serikali anakupa majibu kwa asilimia 99.9 mtoto ni wako na bado unajitia kuwa hauna uhakika. Yule kijana hana ubinadamu. Hapa anazungumziwa Diamond Platnumz. Yule kijana hana ubinadamu. Serikali ilishamaliza hii kesi. Kama serikali ilishamaliza hii kesi. Kama vipi mwambieni Diamond Platnumz aseme kama mkemia mkuu wa serikali hajamhakikishia mtoto ni wake, ajibu hilo kwanza. Kama Diamond Platnumz unakataa kwamba mkemia mkuu wa serikali hajawahi kukuthibitishia kwamba huyu ni mtoto wako kwa asilimia 99.9, tujibu. Na kama usipotujibu, sisi tutaamini kwamba ni kweli aliyozungumza mama wa mtoto. Nafikiria ilikuwa ni mwaka juzi 2023, yani mkesha wa kuamkia, ilikuwa ni mkesha wa kuamkia 2023 kama sikosei. Diamond Platnumz alifunguka na alieleza mambo mengi na alimzungumzia mpaka mtoto wake huyu, na alidai ya kwamba mama anapaswa aueleze umma mtoto wa huyu mtoto ni wa nani, baba halisi wa mtoto. Yani aliweke swala hili, sawa. Yani alipewa ruksa, na Hamisa Mobetto anafikiria ameweza kutumia hiyo ruksa Diamond Platnumz baada ya kueleza umma kwamba mtoto huyu mama halisi. Ukimwona baba amefikia hatua ya kukwambia ueleze umma baba halisi wa mtoto huyu, ujue ana mashaka ndani yake. Kwa hiyo Diamond Platnumz japo alipewa uhakika huo kwa huyu ni mwanao kwa asilimia 99.9, lakini bado alikuwa na mashaka. Mange anadai ya kwamba Diamond ni mwanaume ambaye ametelekeza mtoto wake kama wanaume wengine. Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye ametelekeza mtoto wake kama wanaume wengine, kama wanaume wengine ambavyo wanafanya kuwatelekeza watoto. Na Diamond pia ni mmojawapo kati ya watu ambao wameweza kufanya hivyo. Hebu andika maoni yako. Je, mtu amekuthibitishia kwamba huyu ni mtoto wako kwa asilimia 99.9 alafu bado unamkataa bila utimu? Andika maoni yako hapo chini, then subscribe channel yetu kwa taarifa.